Mshalala na nyoka.
Yes, amen.
Msha seksi na nyoka.
Jesus.
Sasa sijui nani atakuactivate. I'm telling you.
Amen.
Kwa nini shetani anapenda mwanamke? Anapenda mwanamke kwa sababu anataka sasa hivi tunakwenda wanadamu wazaliwe nusu mtu, nusu shetani. Nusu mtu, nusu shetani. Ndio maana ulimwengu tunaoelekea hakuna mtu atakuwa na hofu ya Mungu.
Jesus. Jesus.
Wewe jaribu nikuulize swali. Wanaoshabia mapenzi ya jinsia moja, ushoga, mwanaume na mwanaume waoane, ni uzao wa nani huo?
Wanyoka.
Wanyoka.
Wanaoshabikia mapenzi ya jinsia moja ni uzao wa nini hao?
Nyoka.
Wanyoka.
Kwa hiyo naomba unisikize kwa makini. Kuna sheria zitapitishwa na uzao wa nyoka.
Jesus.
Kama uzao wa mwanamke utachukua nafasi, kuna sheria zitapitishwa. Mwanaume kuoana ruksa, mwanamke kuoana ruksa. Kuna watu mko hapa mmeajiriwa na uzao wa nyoka. Yaani anayekulipa mshahara wewe ni uzao wa nyoka.
Amen.
Kuna watu unafanya nao kazi ni uzao wa nyoka.
Amen.
Hapo ulipo ulishasukwa na uzao wa nyoka. Ndio maana nywele ziliwasha mpaka ukawa kama kichaa, ukazifumua usiku wa manane.
Yes. Jesus. Yes, Papa.
Aliyekusuka ni uzao wa nyoka.
Amen.
Kuna wafanyabiashara wengi wana maduka lakini uzao wa nyoka.
Amen.
Na wanamiliki viwanda, wanamiliki vitu mbalimbali lakini uzao wa nyoka.
Amen. Amen.
Kuna wana mitindo ni uzao wa nyoka.
Amen.
Unajiuliza swali, hiyo nguo uliyovaa kwako hiyo nani amedesign? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna msanii mmoja wa Marekani anaitwa P Diddy, na watu wanapenda kuimba nyimbo zake. Na vijana hapo yo yo ya ya yepe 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 yepe, sema P Diddy.
P. Diddy.
Na anadidi kweli.
Yes. Yes.
Wasanii wengi wapo Tanzania walienda kwake.
Amen.
Huyo P Diddy alikuwa anafanya ibada za kishetani, lakini kwa siri, baadaye zikawekwa wazi.
Oh yes.
Kuna ibada moja amemweka mwanamke kwenye meza, afu huyu mwanamke akaweka matunda kuanzia kwenye unyayo matunda mpaka kwenye utosi. Afu mtu kija kila yale matunda yale. Kwa hiyo wasanii wote ambao walienda kwa P Diddy, afu watu wasema yani unajua msanii wetu bwana amekuwa maarufu, ameona na P Diddy. Aliliwa na P Diddy.
Jesus. Jesus.
Sasa jiulize aliliwaje?
Go deeper. Oh yes.
Utafuata baadaye nitakwambia aliliwaje.
Amen.
Vijana msipo, sikiliza nikwambie, msipoacha maisha ya tamaa tamaa, ya kurukia tamaa tamaa, utashangaa utalamba mavi.
Amen. Go deeper.